Ngemba kubwa ni mabalozi wa Tanzania nchini Kenya, Uganda na Qatar wamesema wataitumia nafasi yao ya uwakilishi kuitangaza Tanzania kwa wawekezaji wa nje ili iweze kuwekeza nchini kwa lengo la kuwezesha taifa kufikia azma yake ya Tanzania ya viwanda. Mwanahabari wetu Sangu Joseph ameandaa taarifa zaidi.
Mabalozi hao walikuwa wakizungumza wakati walipozuru mamlaka ya maeneo maalum ya mauzo ya nje EPZA kabla ya kuwasili katika vituo vyao vya kazi, ambapo wametembelea kiwanda cha uzalishaji cha Too kabla ya kujionea uzalishaji. Aidha, wamesema kutokana na idadi kubwa wa Tanzania wanaojihusisha na kilimo, wakulima hawana budi kuboresha aina ya ukulima na uvunaji wa mazao pamoja na kuziomba mamlaka husika kutenga maeneo kwa ajili ya wawekezaji.
Tutahakikisha kwamba jambo hili tunalisemea vizuri sana kwamba fursa zipo na taasisi ambazo zinawezesha masuala haya katika nchi yetu zimekaa vizuri. Kwa hiyo ni wakati wa kualika wawekezaji mbalimbali waje wawekeze, vile vile wawekezaji wa ndani tunawazidi kuwahamasisha.
Na Tanzania sasa hivi tumeanza pia kuzalisha gesi. Na Mtwara ni eneo moja ambalo sasa hivi limetengwa kuwa ni EPZ pia. Kwa hiyo tunaenda kutafuta sasa, kujifunza kwanza wenzetu Qatar walivyoweza kutumia gesi asilia katika kukuza uchumi wao na hasa kwenye viwanda vinatokana na hiyo gesi asilia.
Najua kwa Uganda ikiwa ni nchi ya Afrika Mashariki, ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, bila shaka viwanda vya kuongeza thamani chakula vinaweza kuwa ni fursa zaidi, na kwa hiyo nitakwenda kufanyia kazi zaidi ili kuona ni namna gani sisi pamoja na wenzetu wa Uganda tunaweza kufanya kazi pamoja na ni kitu gani haswa wanaweza kuwekeza katika eneo hilo.
Awali mkurugenzi mkuu wa EPZA Joseph Simbakalia alisema ujio wa viongozi hao ni hatua nzuri kwa mamlaka hiyo kutangaza uimara wa Tanzania katika kuwavutia wawekezaji kuendelea kuwekeza nchini kutokana na mazingira rafiki na rasilimali nyingi zilizopo.
Mahitaji yetu ya kuendeleza viwanda ni makubwa kuliko uwezo wetu wa kupata mitaji hapa ndani. Tuzungumzie serikali na mambo mengi, ijenge barabara, hospitali, mashule, reli. Kwa na sisi wenyewe fedha zetu si nyingi sana. Kwa ni muhimu sana sisi tuweze kuhimiza, kuchagiza uwekezaji kutoka nje waje wawekeze.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.